This is Akicha Radio, broadcasting from the heart of Lodwar at 99.5 FM.
Tune yani ni kutoka kwa msanii mmoja amazing ambaye anakwenda kwa jina la Akothee. Najua kila mmoja sasa hivi anajiuliza inakuwaje sauti ngeni hewani ni mzazi Willy M Tuva. Na katika huo wimbo ameshirikishwa bonge la star. Leo akiingia Lodwar watu walikuwa wanasema huyu ndio rais wa Afrika Mashariki, rais wa Wasafi Diamond Platnumz live on air. Inakuwaje kakangu?
Niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Naam. Umejisikiaje kwanza ulivyopokelewa hapa Lodwar?
Nimefurahi sana sana kwa sababu watu walikuwa wanasema eti Lodwar, huku Lodwar kupo kama jangwani, lakini mbona kuna watu hapo wanamizuka sana.
Nitajie vitu vitatu ambavyo vimekusurprise sana ambavyo huko unatarajia.
Cha kwanza airport, cha pili wamshamsha za watu na vifaa hivyo vikuta studio mic hizi.
Aha.
Sikutegemea.
Hauko unategemea. Kwa hivyo fikra yako wakati ambapo unapanda ndege, wakati ambapo nilikupigia simu nikakwambia kwamba una kazi Lodwar inakuhitaji, ulichora picha gani kuhusiana na Lodwar?
Kabisa. Kwanza sikujua pako vipi. So baadaye watu wakaanza kuniambia, yani kulivyo ni kama jangwani hivi. Sasa nikawa nasema, nikamwambia hata hoteli eti hamna. Bwana napita na kuna majengo makubwa na mazuri kabisa. So nilikuwa natengeneza picha nyingine afu nimekutana na picha nyingine ambayo ni kitu kizuri kwa sababu inanifanya nijifunze katika maisha, kumbe usiamini unachokisikia, amini unachokiona.
Aha. Habari ndio hiyo mtu wangu. So leo sisi ni wageni wa mzazi wa Turkana County na unajua tumekuja hapa kwa hisani kubwa ya Marble Club and VIP Lounge.
Launch.
Hii ni bonge la club ambao naweza nikasema kwamba sijui kama kuna kama hii Afrika Mashariki.
Siamini bado.
Utashuhudia kile ambacho kitakuwa kinafanyika usiku wa leo. So mzazi wa Turkana wanamuita
Anaitwa Difre. Wengi uniita mlezi, mtetezi wa vipaji.
kama mzazi William T vile.
William Tuva. Na kama kawa niliwaambia leo yule ambaye amekuwa inspiration yangu atakuwa anafika. Kuna wakati ulifika Chomoka Night.
Naam.
Ninakumbuka ilikuwa mwaka ikianza, lakini wakati wa shughuli shughuli za hapa na pale za Christmas, kuenda Happy New Year, kuenda kusherehekea sherehekea, hatukuweza kupata, lakini nika make sure nikaambia mafans lazima hatarudi.
Aha. Aha.
Na wakati ndio sasa.
Mara ya kwanza nilipokuja nilikuja na Chameleone, tulikuja na Sauti Sol, Bahati na AY kwenye uwanja mmoja.
Sauti Sol, Bahati.
Sasa hivi tumemleta sasa gwiji la Afrika Mashariki, jeshi la mtu mmoja.
Platnumz. Platnumz. Platnumz.
Naam.
Kwanza tuanze na salamu. Nikisema ejoka, unasema ejoko noi. Ejoka.
Ejo Konoi.
Karibu nyumbani.
Shukrani sana bwana.
Hapo ndio Turkana. Najua ulikuwa unaambiwa Turkana si hivi, kule iko hivi hivi, lakini umeshajionea. Na hutarajia utapata microphone hivi, utapata studios hivi, utapata club, utapata mafans wengi wanakutegea, lakini nakuambia mafans wako.
Kweli kabisa. Kabisa. Kabisa.
Umecheki vile kule nje watu wanataka kupigana, kila mtu anataka kuingia studio na lakini basi ni poa mwambie msikilizaji kule nje, huyu Diamond Platnumz nani?
Nafurahi. Kabisa kabisa.
Yule ambaye anakusikiza kwa sasa.
Mie bado nawaza sana zile tunzo mashauzi ya poti. Je, tapofika tama utadiriki hata japo kunibost. E bwana, mi Platnumz Simba yule yule Chibu Dangote 3DV3 D billion D whatever man Mondi Bin Laden Nasib Abdul all the way from Tanzania Bongoland Manyema halisi kabisa, mtoto wa mama Nasibu, ndo niko hapa Turkana leo.
Nasibu. Bila shaka vitu wangu nguvu sana, tuambie safari yako ya kimuziki. Kuna msanii anakusikiliza pale, anataka kuwa inspired na wewe. Hebu tuambie imekuwa vipi?
Kwa safari yangu imeanza muda kidogo, imeanza tangia mwaka 2000 wakati niko darasa la 5, nikawa napenda muziki, nikaanza kujifunza kuimba nyimbo za watu, wasanii wakubwa wa kipindi hicho. Nilipoingia sekondari mamangu akaniambia niache kufanya mambo ya muziki nisome, nikawa nasoma lakini nikawa naibia kufanya muziki. Nilipomaliza form 4 mwaka 2006 kuingia mwaka 2007 nikaanza kujikita rasmi katika muziki, lakini mambo yakuwa mambo. Mpaka mwaka 2008 ndo nikafanikiwa 2009 ndo nikafanikiwa kutoka. Ilikuwa ni safari ndefu kwa sababu hakuna kitu kirahisi katika dunia. So nilikutana na vikwazo vingi sana, lakini dakika mwisho nikafanikiwa kuivumilia na kufika. Yeah.
Okay. Bila shaka pia labda kuna mwenzangu hapa producer pia alikuwa anataka, kuna swali alikuwa aulizie.
Swali la kwangu lilikuwa mboga tena sana, na nadhani kwamba amekwisha jibu swali lenyewe, na nachukua fursa hii kabisa kumkaribisha mzazi hapa Tuva mwenyewe.
Nimekaribia.
Aisee, nakwambia kuna swali la kwako nitakuja kupatia, lakini Diamond umesema kwamba wazazi, yani kabisa ni nini ambacho kilikufanya ukaja kujua kwamba mimi kabisa nitafanya mziki, wazazi wameniambia hivi kabisa, ni nini ambacho kabisa kilikuwa msukumo wako yani?
Mimi nilijikuta tunapenda muziki, alafu hata familia yangu imekuwa kimuziki muziki kwa sababu mimi dada yangu Queen Darleen, wewe tunachangia baba moja, ameanza muziki zamani na ashakuwa akifanya vitu vingi tu vizuri. Kuna kakaangu pia alikuwa anafanya break dance zamani sana. So kuna familia fulani, kuna watu fulani wa kwenye entertainment. Kwa tuna brother yetu anaitwa Shaggy, alikuwa anaigiza, alikuwa ni mkubwa sana. So nilikuwa katika mazingira ya kisanaa sanaa, nikaona njia yangu mimi ni ya muziki.
Nikawa nafanya, na wakati najaribu nikaona watu wananipokea vizuri, wanikubali, nikaona kwa nini situmie hiyo njia kuifanya ndio ajira yangu.
Before nizungumze pia na Platnumz, kuna swali nimesumbuliwa sana na wale wasanii, lazima inamwendea mzazi. Mzazi, wewe ni mzazi ambaye tunamfahamu sana Afrika Mashariki, umekuwa ukimake sure msanii fulani. Hata kuna msanii anaenda kwa jina Tembo, ameimba Tembo, anaenda kwa jina Dufla. Alikuja paka kusifia akasema, mimi ni mkazi wa Turkana, ingawa nimelelewa kule Samburu, lakini mzazi Willy Tuva alifanya nikajulikana. Mzazi, kuna msanii wameniletea mavideo, waniambia Difre, mimi nitafanyaje muziki yangu ya video imfikie mzazi Willy Tuva? Nikijaribu kuona video iko fiti.
Aha.
Sasa wasanii kama hao nitawapatia advice gani? Ama utawaambia vipi?
Niko hapa. Dufla ni msanii mmoja ambaye ni mfano mkubwa kwa Wakenya kwamba nimeweza kulea vipaji. Sasa hivi ni msanii ambaye anatamba, ametoa wimbo ambao ameshirikiana na Cindy, unafanya vizuri sana. Na zaidi hapo ni kwamba ni msanii ambaye nilimpata chini kabisa, kama hapa nilipokuja Turkana, mahali ambapo watu wanafikiria labda hakuna usanii. Ndio nenda nikamgundua, nikamchukua, nikamuingiza studio, nikamsaidia akaweza kurekodi, akatoa hits zake, na sasa hivi ni msanii anahitajika. Kwa hivyo hata kwa wewe msikilizaji ambaye unanisikiza sasa hivi una kipaji chako, asikwambie mtu kwamba hauwezi ukafanikisha ndoto yako. Fuata ndoto yako na uamini kwamba ndoto yako itatimia. Kuna wengi wanatamani kuwa kama Diamond. Wanatamani siku moja pia nao wapokelewe kwa shangwe namna hiyo. Inawezekana. Diamond ametoka katika maisha, sio ati amezaliwa kwenye geti kali, maisha ya kitajiri, ametoka mahali ambapo ni pa shida, lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu amemfikisha pale alikuwa na ndoto ya kupafikia. Kwa hivyo kama ni msanii, una kazi yako, unatamani kunifikishia, mzazi niko hapa Marble Club and VIP Lounge. Na isitoshe pale ni nyumbani. Marble Club ni nyumbani, nitakuwa nakuja hapa karibu kila mwezi. Kwa hivyo wasanii wa Turkana County nafasi yao ndio hii hapa. Marble Club ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Kama wewe ni msanii una kipaji, basi unajua Marble Club and VIP Lounge, tutapatana pale na utaweza kunikabidhi kazi zako. Naam.
Okay, kwa Diamond Platnumz yani.
Naam.
Platnumz ndio unafika Turkana kwa mara ya kwanza. Na unajua watu ni wengi walikuwa waamini.
Kabisa.
Walikuwa waamini, tunawaambia Diamond anakuja uongo uongo, na hadi kwa sasa hivi wenye anasikiza bado watasema, "Wa, amefika kweli."
Sasa
Wewe umetupangia nini? Na ni siku ya Valentine kwanza.
cha muhimu kabisa kuandalia burudani kali. Kama unajua ni mara yangu ya kwanza na naamini wamekuwa wakinisikia, wakinitazama, so ili waamini kabisa kama wana mtoto ametoka East Africa na anafanya kazi nzuri, lazima niwathibitishie, nifanye performance kali, niwaimbie vizuri, tucheze, tuimbe kwa pamoja, performance ambayo itawafanya hata wao waseme kweli East Africa sasa tuna wasanii wazuri ambao wanaweza kutuwakilisha vyema katika soko la kimuziki duniani. Kitu kikubwa ambacho nimekiandaa hicho. Yeah.
Na asante sana. Naja kwako tena mzazi Tuva, kwamba twajua jinsi ambavyo umesema kwamba kazi ya kwako ni kuweza kulea, na binafsi yangu napozungumza nikasema ipo siku utakuja nimwambie mzazi live kwamba yeye ndiye alifanya nikafika nilipokuwa hapa tangia mwaka 2009.
Aha.
Nimekuwa nikikusikiza nikasema aisee, mpaka nije kama mzazi Tuva mwenyewe.
Naam. Aha.
Na je, siri ya mafanikio mzazi Tuva, siri ya mafanikio ni ipi hasa katika wasanii, katika kufanya kuvuka boda? Unajua wasanii wengi huvuka boda hivyo kuweza kupatana na wengi manake, siku moja pia nikakusikiliza ukifanya pamoja na Millard Ayo kule Tanzania.
Millard Ayo tunafanya naye mambo mseto pia. Anatoa top stories za Tanzania.
Siri ya mafanikio ipo wapi mzazi?
Mimi naweza nikasema kwamba watu wengi sio kwenye usanii tu, kwenye utangazaji na hata kwenye biashara, wanasahau kitu kimoja. Utofauti ndio unafanya mtu afanikiwe. Unajua, sasa hivi watu wengi wanatamani kuimba, unakuta mtu anajiita Platnumz kwa sababu anataka kuimba kama Diamond. Diamond ashatengeneza njia, ameshafanya kitu ambacho kilikuwa tofauti, ndio maana wanamgundua. Siri ya mafanikio kwenye sanaa, biashara ama kazi yote, hata ukitaka kuwa mtangazaji, kuwa tofauti. Wakati Mseto nilipoizaa, wakati Mseto nilipoianzisha, stesheni zote Kenya nyingi zilikuwa zinacheza mziki tu wa ng'ambo wa nje. Lakini nikaona kwamba Kenya kuna vipaji, Tanzania kuna vipaji, tunajiita Afrika Mashariki, kitu gani kinatuunganisha? Mziki wetu tunaimba kwa lugha moja, tuna culture, utamaduni ambao ni the same. Nikaamua kuanzisha Mseto. Mseto inamaanisha mchanganyiko. Mseto ni mchanganyiko wa ladha za Afrika Mashariki, na ndio maana leo hii Diamond Platnumz anakubalika Lodwar kwa sababu ya Mseto, kwa sababu ilitengeneza njia. Kwa hivyo nilipoanzisha, ndio sasa hivi kila mtu unaona kwamba anaona, oh, kumbe Kenya, Tanzania, Uganda kuna vipaji. Tunaweza tukasupport wasanii wetu wakawa wakubwa kama Diamond bila kutegemea wasanii kutoka nje. Kwa hivyo naweza sema tu kitu kimoja, pita pasipo njia, wacha barabara, wengine wafuate.
True.
Naam.
Asante.
Mimi na swali kwa Diamond Platnumz.
Naam.
Ni swali kwa msanii. Kuna msanii chipukizi kule nje na kusikiliza kwa sasa. Amecheki Diamond Platnumz amefanya collab na Nay wa Mitego, amefanya collab na Akothee, amefanya collab hadi kule nje na wale wasanii wengine, hadi mpaka kina Davido. Lakini akapiga hesabu, mimi kuna siku nitakuja kufanya collab na Diamond. Huyo unaweza mwambia vipi?
Userious wake ndio unaweza kufanya mimi tukafanya kazi, kwa sababu akiwa kule ana nia na anafanya kazi kwa kuonyesha ana nia kufanya kitu, itawezekana.
Qualifications zake iko ni vipi labda?
Lazima awe mkali, siwezi kufanya nyimbo na mtu ambaye sio mkali, nitakuwa ni muongo. Kwa sababu kama sio mkali mara 10 nikamwelekeza bwana fanya hivi na hivi na hivi na hivi, utafanikiwa zaidi. Nikisema nifanye tu nyimbo sitomsaidia, nitakuwa sasa naenda kumua, kwa sababu atakuja kwenye nyimbo nitamfunika. Afu itakuwa imsaidii. So lazima afanye kitu kizuri. Mimi naposikia kitu kizuri, lazima nitashiriki, basi hichi ni kizuri tutafanya, na tukifanya kitamsaidia na kesho na kesho kutwa kufika mbali zaidi. So ni vitu ambavyo vinawezekana. Unajua kuone hapa, muone mzazi William Tuva, kutoka kama Akothee, mimi nimemjua Akothee kupitia William Tuva. Tuva akasema kuna mtu anaitwa Akothee angependa kufanya kazi na wewe. Nikasema tutaifanya. Kasikiza kazi zake na kuona yuko serious kiasi gani, nikamwona yuko serious. Nikasema basi inawezekana. Tukafanya nyimbo, na hii nyimbo ya Akothee ndio nyimbo ya kwanza kutoka Wasafi Records, kwa sababu imefanyika studio kwetu Wasafi Records Tanzania. Na kitu kimetoka vizuri na inafanya vizuri sana. So mtu akiwa yuko serious yoyote inawezekana kufanya kazi yoyote. Yeah.
Okay, before tuende break kwanza lazima tuzungumzie track fulani hapa na cheki inafika fika, Make Me Sing.
Sawa.
Hata wengi waliniambia different kufika leo ndani ya studio Diamond akifika ni poa tu atuambie kuhusu hii muziki Make Me Sing ndio ni mpya kwa sasa kama sijakosea.
Yeah. Wala. Yeah.
Na pia labda tuambie tu hii muziki umezungumzia nini?
Hii nyimbo ni ya AKA na mimi, na tulifanya alipokuja Tanzania katika White Party. Tukaona sasa mimi napendaga kufanya nyimbo na mtu ili kuunganisha urafiki wa nchi zetu. Ina maana nimefanya nyimbo na Nigeria, lakini unafika time natakiwa kuna nyimbo mimi na wa South Africa, wa Botswana, wa Burundi na nchi tofauti tofauti. So tukafanya hiyo nyimbo kitambo kidogo, kama mwaka jana tumefanya. Na tukaona sasa hivi ni muda wake maalum wa kutoka. So ni nyimbo ambayo AKA na Diamond, nyimbo yetu si wote.
Okay.
Na target yangu kubwa mwaka huu ni kuangalia tunaingiza vipi muziki wa East Africa kuingia South Africa vizuri, kwa sababu East Africa umeingia vizuri.
Kabisa.
Tunataka uingie vizuri South Africa, Marekani na nchi zingine za nje. So tunajaribu, kuna nyimbo nyingine pia nimefanya na Mafikizolo ameshirikisha. Kwa nyimbo nyingine pia Uhuru ameshirikisha. So kuna nyimbo nyingi zitakuja ambazo target ni kuhakikisha muziki wetu unaingia vizuri Afrika nzima.
Okay.
Yeah.
Mimi ningependa kusema ya kwamba leo ni siku ya furaha kwetu sisi ambao ni fans wa Diamond na pia Turkana kwa ujumla, kwa sababu hii ni historia ambayo inaandikishwa kwamba msanii wa kiwango cha Diamond aweza kuja Turkana na aweza kuja na kuperform. Kile ambacho ningependa pia kusema ni kwamba tunahimiza sisi wote especially katika hii industry ya entertainment na muziki tushirikiane, tukuwe na umoja, kwa sababu kitu ya maana ni amani. Tuishi kwa amani, tusigawanye mafans wetu kupitia kwa baadhi ya mambo ambayo tunasema ama hali ambayo tunafanya, ili tuweze kukuza vipaji na tuweze kufanya hii industry katika Turkana ikuwe ambaye inatambulika na wasanii chipukizi wataweza pia na kukuja na kulea wasanii wetu wadogo. Asante.